Na ulimwengu leo umeadhimisha siku ya afya ya hedhi duniani huku baadhi ya wasichana katika sehemu mbalimbali nchini wakikosa kwenda shule kutokana na ukosefu wa sodo. Mwanahabari wetu Laura Otieno anatuarifu kuhusu madhila wanayopitia wasichana wa eneo la Seme, kaunti ya Kisumu.
Katika shule ya msingi ya Ujola Kadero, wanafunzi wako mapumzikoni. Wengine wanajizatiti kurudisha dawati darasani baada ya kipindi. Baada ya mapumziko, Atieno, si jina lake rasmi, anajumuika darasani na wenzake. Lakini kwa Atieno, pindi tu hedhi itakapoanza ataondoka.
Ama ninakuja asubuhi saa 7 ikifika kama sasa hivi mimi narudi nyumbani.
Kulingana naye, kupata hedhi shuleni ni mashaka, kwani kuna kejeli na msuto kutoka kwa wavulana.
Anakwambia mwe rafiki na mwende na kwa relationship. Ukikataa anakwambia watu wewe ni mkubwa, maisha kuolewa.
Shule hii ni mojawapo ya maelfu zinazofaidi ugavi wa sodo ulioanzishwa na serikali mwaka 2011, lakini kulingana na mwalimu mkuu, mara ya mwisho alipokea sodo ni mwezi Julai mwaka jana. Kifurushi hiki ndicho kilichosalia na walengwa ni 130, ikiwa ada kwa angalau wasichana wawili kukosa shule kila wiki.
We live in a locality, these people work for 150 or 200 per day. The 100 shillings can only go to a necessity that can make people eat. Other nitty-gritty shall be left outside.
Kwa taswira tu, wanafunzi hapa wanatoka familia masikini na wao hupokezwa vitambaa viwili vya hedhi kila mwezi, dhana inayomithilishwa na kupokezwa jembe bila mpini, kwani Atieno ana chupi mbili tu.
Hata kama niko nazo zimeraruka, zimechapakaa, hakuna vile naweza zitumia. Hata huko nyumbani wazazi wanajaribu, lakini pesa ambayo anapata haitoshi. Hata kwa chakula haitoshi, hata vitabu.
Huku dunia ikiadhimisha siku ya afya ya hedhi hii leo, ni dhahiri kuwa kuna mengi yanayohitajika kuhakikisha hedhi ya ustaarabu kwa mtoto wa kike. Laura Otieno, Runinga ya Citizen, Kisumu.